Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nyinyi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya kitabu chake, tilka ad-daru al-akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lilmuttaqin. Tumeweka vikao hivi ikiwa ni mwendelezo katika kumweka sawa ndugu yetu Abul Abbas Hassan Soloka, Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi. Majalis ambazo zimetangulia na vikao ambavyo vimetangulia viko wazi katika yale ambayo tumeyazungumza na kumkosoa ndugu yetu Abul Abbas, lakini yeye akaja tena kujibu yale ambayo tumeyazungumza. Baada ya kusikiliza majibu yake, tukaona kuwa kuna haja ya kurekebisha tena zile sehemu ambazo ameharibu na kukosea. Sehemu hizo kuna ambazo ni za msingi, kuna sehemu ambazo ni nukta za msingi, na kuna sehemu ambazo sio nukta za msingi na wala hazina muhimu kwa kujibiwa. Kwa hiyo yale ambayo yatakuwa ni ya msingi zaidi ndo ambayo tutatoa muda mrefu kuyafafanua na kuyaelezea. Ama yale ambayo hayana muhimu zaidi, kwa kuwa imma tushaeleza katika vikao ambavyo vimetangulia, basi tutatosheka kwa kutia taaliq ndogo au mwingine kuyaacha kabisa, kwa sababu yako wazi kwa wale ambao ni wenye kuzingatia vile vikao ambavyo tumevitoa kabla ya hivi. Ametoa katika majibu yake vikao vitatu na kila kikao kina audio tatu takriban. Nikianza na majlisi yake ya kwanza yenye audio tatu, kuna baadhi ya wakafat, kuna baadhi ya nukta ambazo nitazitia taaliq, nitatosheka kutia taaliq kwa sababu hazina umuhimu mkubwa na mengi ni yale yale ambayo tumeeleza, lakini kuna baadhi ya nukta chache ambazo ni muhimu, tutaona kuna haja ya kufanya tafsiri, basi tutafanya tafsiri hiyo ili watu waelewe. Katika majlisi yake ya kwanza yenye audio tatu takriban, audio yake ya kwanza kuna baadhi ya nukta amezitaja, tunaona kuwa kuna haja ya kuzifanyia taaliq, na nukta zote hizi kwenye audio yake ya kwanza hazina umuhimu mkubwa kwa sababu mengi ni yale yale ambayo tumeyaeleza. Nukta ya kwanza kuhusu anwani ya sauti zake, mwenyewe amesema kwa maneno yake kuwa hizi sauti amezipa jina sauti zenye mashambulizi dhidi ya ujinga na ubishi wenye kupotosha ukweli na hoja za msingi kuhusu masala haya ya photography. Hiyo ndio anwani ya vikao vyake, sauti zenye mashambulizi dhidi ya ujinga na ubishi wenye kupotosha ukweli na hoja za msingi kuhusu masala haya ya photography. Sisi tunamwambia ndugu yetu, wewe unafanya mashambulizi, lakini sisi hatufanyi mashambulizi.
Sisi lengo letu ni kubainisha na kusomesha na kuweka wazi kwamba masala haya na kadhia hii ya at-taswir al-fotografi ni masala ijtihadiyya, na wala la yunkar ala al-mukhalif, hakemewi yule ambaye amekhalif, sawa sawa mwenye msimamo wa kuharamisha au mwenye msimamo wa kuhalalisha moja kwa moja au kuhalalisha kwa haja na maslahi ya da'wa. Hilo ndio lengo letu. Sauti zetu zimejengwa ala almahabbati wal ulfa, na wala hatukusudii kumshambulia mtu. Lakini kama ikiwa wewe umekusudia kushambulia, kama ulivyosema ni sauti zenye mashambulizi, jambo hilo haliko katika hali ya usawa, kwa sababu sote tunalenga juu ya kuelekezana na kurekebisha sehemu ambayo pameharibiwa, kama vile ambavyo wewe ufahamu wako ni mbovu katika kutaamal maa almasail alkhilafia alijtihadiyya, tukaja kurekebisha na kukusomesha na kukubainishia kuwa hapo umeharibu, unatakiwa urekebishe. Kwa sauti zetu sisi ziko katika msingi huo na malengo hayo. Ama sauti zako unasema ni mashambulizi dhidi ya ujinga, anasema ni mashambulizi dhidi ya ujinga. Maneno haya manake amenitia katika ujinga katika swala hili la taswira la alfotografi, picha za photography, ametutia sisi katika ujinga, lakini sisi hatutamtia katika ujinga. Tunafahamu kwamba yeye ni dai wa kisalafi, talibul ilmi, ana miaka kadhaa ameitoa katika kutafuta elimu ya kisheria. Kwa hiyo si sawa kumtia katika ujinga. Tunajua kuwa ana qadr katika elimu hii ya kisheria, lakini kuna sehemu amekosea na ana ufahamu mbovu katika kutaamal na masail alkhilafia alijtihadiyya, hasasa swala hili la taswir alfotografi, na hilo limedhihiri kupitia sautiyati zake, kupitia sauti zake. Kwa hiyo sisi hatutamtia katika ujinga kama vile ambavyo yeye ametutia katika ujinga, kwa sababu yeye ameita anwani ya sauti zake sauti zenye mashambulizi dhidi ya ujinga na ubishi wenye kupotosha ukweli na hoja za msingi kuhusu masala haya ya fotografi. Lakini fil haqiqa haya mambo yanayotajwa hapa yote yanatajwa kwa njia ya kielimu na kama walivyoeleza maulama wanaochuoni wetu. Hiyo nukta ya kwanza ambayo sio muhimu sana, lakini tumeona kuna tutie kidogo taaliq ili tumweke sawa kwamba hakuna haja ya kusema maneno kama haya. Nukta ya pili, aliposema kuwa mazungumzo yangu yanaashiria kuwa picha za photograph kwa ujumla wake zinafaa. Yani amenukuu maneno yangu kisha akawa anasema mazungumzo yangu yanaashiria kuwa picha za photograph kwa ujumla wake zinafaa. Yani katika vile vikao ambavyo tumeviweka kumjibu juu ya ufahamu wake na kusahihisha mafumu wake mbovu, yeye anasema kuwa yanaashiria yale mazungumzo kuwa picha zote za photograph kwa aina zake zote zinafaa. Kisha akaendelea kusema huko ndo ambapo amekwenda kutuingiza kwa sababu ambazo atazitaja mwenyewe. Kwa hiyo si masala ya video tena. Kama kuna watu wako nyuma yake na watu ambao wako naye wamemwagiza, wajue kwamba wamekuja na jambo la kuhalalisha taswir za photograph kwa aina zake zote. Ukiamua kupiga picha kwa ajili ya ukumbusho, ukiwa kwenye hafla, wamekuja mashekhe pale wamewapiga picha na makamera, kama ilivyofanyika kwa baadhi yao majuzi kati wakati kuna ugeni. Akaendelea kusema maneno kama hayo, kisha mwisho akasema ndo muhadhara wake na majalisi zake zinaashiria hivyo kwamba majalisi zangu, yani nukta hii mulakhas wake kwamba majalisi zangu na vile vikao ambavyo tumeviweka vinaashiria, vile vikao vinaashiria kuwa mimi nimekuja kuhalalisha taswir alfotografi kwa aina zake zote, hata kama ikiwa mtu anapiga kwa ajili ya kumbukumbu. Na hapa Amesema hivi, maana huu ni uongo. Amesema hivi, amezua uongo huu ndugu yetu Abul Abbas ili apate maneno ya kuzungumza, ili apate maneno ya kuzungumza kwenye hayo majibu yake na kwenye hizo majalisi zake. Lakini uhalisia ukiangalia kwenye zile majalis, hasa majlisi yangu ya kwanza kabisa, mwanzo wa majlisi, nimebainisha lengo la sisi au la mimi kumjibu yeye. Nikasema kuwa nimesikiliza sauti za ndugu yetu Abul Abbas Hassan Soloka takriban sauti 10, ndani yake ametaja maukifu yake kuhusu taswir, uharamu wa taswir fotografi, akanukuu maneno ya maulama. Nikasema laiti angetosheka na hayo, lakini yeye akaonyesha kuwa ana mauqif ya kuona ni wajibu kuwakemea wale walimkhalifu katika kuharamisha taswir fotografi, hata kama ikiwa na wao wameshikamana na maneno ya maulama, na hao maulama wana mashiko yao na dalili zao. Haya ndio ambayo nimeyasema. Pia nikasema ule ufahamu wake mbovu wa kuona kwamba ni lazima na ni wajibu kuwakemea waliomkhalifu katika maukifu yake katika masala ijtihadia, na kuona kwamba wao wanafanya maslakun batil. Nikasema ufahamu huu mbovu ndo ambao hamalani, umenisukuma na kupeleka ukanipelekea mimi kusahihisha huu mafhumu mbovu na kuweka sawa kosa hili, yeye kushindwa kutaamal vizuri maa almasail alkhilafia alijtihadiyya. Haya ndo ambayo nimesema mwanzo wa majlisi yangu ya kwanza, na wala hakuna sehemu niliposema au kuashiria hata kwa ishara niliposema kuwa nimekuja hapa kuhalalisha aina zote za taswir photography kwa aina zake zote, hata mtu kupiga kwa ajili ya kumbukumbu. Hakuna maneno hayo wala maneno yenye kuashiria. Kama ikiwa yapo kwenye zile majalis, basi ayalete yenye kuashiria kwamba inafaa taswir, hata kama ikiwa ni taswiri kwa ajili ya kumbukumbu au kwa ajili ya malengo mengine ya haramu, alete hayo maneno. Bali nilichosema mimi na nilichobainisha ni hayo ambayo nimeyatanguliza, na nikawa na nukuu khilafu za maulama kwamba wapo katika maulama wanaoharamisha taswir kwa ujumla wake kwa sababu ya alfadh al-amma, matamko ya kiujumla yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wako katika maulama wanaohalalisha mutlaqa kwa sababu wanaona taswir fotografi haingii katika ile illa iliyokuja sambamba na hukumu ya tahrim at-taswir, na wengine wanaharamisha lakini wanahalalisha kwa haja na maslahi ya kidini na yale yote yanayofungamana na dini ya kueneza sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo huo ndio uadilifu na insaf, itakiwa aseme hivyo, lakini kwa kuwa ili apate maneno ya kujazia jazia zile audio zake akasema maneno kama haya. Kwa kiuhalisia hii si nukta ya msingi kwa yule ambaye amesikiliza vizuri majlisi zote na vikao vyote, kwa sababu hakuna sehemu nilipotaja kuwa nimekuja kuhalalisha picha za photograph kwa aina zake zote, hata kama ikiwa kwa ajili ya kumbukumbu au kwa ajili ya mambo mengine ya haramu. Hakuna maneno kama hayo. Nukta nyingine inayodhihiri katika audio yake hiyo ya kwanza ni pale aliposema, nukta ya tatu ni pale aliposema kuwa sisi tumemtuhumu kwamba ana ufahamu mbovu. Sisi tumemtuhumu kwamba ana ufahamu mbovu. Sisi hatujakutuhumu kwamba una ufahamu mbovu, bali tumekuambia ukweli kwamba wewe una ufahamu mbovu katika kutaamal maa almasail alkhilafia alijtihadiyya, na ufahamu huo mbovu umedhihirika wewe kulazimisha na kuona kuwa ni wajibu kuwafanyia inkar wale waliokukhalifu katika maukifu hiyo, bali ukawa unasema na kuashiria kabisa kwa maneno yako ya wazi kwamba hao wanaohalalisha taswir fotografi hata kama ikiwa kwa haja, khalafu nassan sarihan, wamekhalifu dalili za wazi, dalili ambazo ziko wazi, na tukaja kubainisha kuwa hapo umekosea na ni sehemu ambayo umeharibu mno kudai kwamba umekhalifu nas. Kwa hiyo huo ni ufahamu mbovu, na kukosea kwako fatwa ya Sheikh Ibn Baz pia ni ufahamu mbovu.
Na kufananisha inkari yako na inkari ya maulama pia ni ufahamu mbovu. Yote hayo tumeyaeleza katika majalis. Kwa hiyo hujatuhumiwa, bali ndio ukweli. Ufahamu wako katika kutaamal maa almasail alkhilafia alijtihadia, hasa kadhia hii ya taswiri fotografi, ni ufahamu uliokuwa mbovu, sio ufahamu sahihi, na utakii kuachwa kwa sababu madhara yake ni makubwa. Nukta ya nne, tumesema nukta hizi si za msingi sana, kwa tunatia tutaaliq kadri ya haja. Nukta ya nne, aliposema kwenye sauti zake, anakusudia mimi zile sauti na vile vikao ambavyo tumeviweka kwenye sauti zake kuna maneno ya uchochezi na vitisho, hasa hasa kutaka kuwaambia watu kwamba Hassan Soloka ana utovu wa adabu kwa maulamaa na wametufanyia dhulma, maneno mfano wa hayo. Hii ni sehemu ya maneno yake, lakini maneno mfano wa hayo kwamba ndani ya zile majalisi zetu na vikao vyetu kuna uchochezi na vitisho, anatishiwa kwamba yeye ana utovu wa adabu kwa maulamaa. Haya maneno si ya sawa sawa kwa yule ambaye amesikiliza majalis na vikao. Sijaona sehemu ambayo ametishiwa ndugu yetu Abul Abbas. Na kawaida mtu mzima atishiwi. Ingekuwa ni mtoto mdogo ambaye hajabaleghe tungesema ametishiwa. Mtu mzima hawezi kutishiwa, na wala hakuna maneno ya vitisho wala hakuna maneno ya uchochezi, bali kilichosema pale ni kuwa wewe unawashusha hadhi. Maneno yako yanaashiria kuwa moja kwa moja unawagusa maulamaa na kuwashusha hadhi maulamaa, na huo sio msingi wetu sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa. Hasa hasa ukiangalia maulamaa wenye maukifu hii ya kuhalalisha taswiri fotografi imma mutlaqa au wale ambao wanahalalisha kwa haja kama vile Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, wote hawa wamesimama juu ya qawaid wa usulu shar'i, juu ya kanuni na misingi ya kisheria, na jambo hilo ni katika jambo ambalo yasughu fihi alijtihad, inafaa ndani yake wao kujitahidi. Wao unakuja unasema kwamba wamekhalifu nas. Haya si maneno ya kawaida kiuhalisia, kudai kwamba wanawachuoni hawa hali ya kuwa hawajakhalifu nas, na ni sehemu ambayo inafaa wao kujitahidi, mkadai kwamba wamekhalifu nas. Haya ni maneno makubwa, pengine ni zaidi ya kuwatukana, zaidi ya mtu mwingine amekuja kuwatukana tu kwa maslahi yake, lakini kuambia kwamba wamekhalifu nasi, haya ni maneno mabaya, kwa sababu kukhalifu nafsi alafu mtu akakhalifu kwa makusudi inaweza ikawa ni fisq, ikamwingiza mtu katika uovu na fujur, kukhalifu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nukta ya tano akasema, nukta ya tano inahusu yeye alipokuwa akijitetea, ndugu yetu Abul Abbas alipokuwa anajitetea kukosoa kwake maneno ya maulamaa. Yani haya maneno alipoambiwa kwamba yeye anawashusha hadhi maulamaa wanawachuoni, akaleta maneno katika ile audio yake ya kwanza ambayo anajitetea kwamba yeye hajawashusha hadhi maulamaa, na yeye kitendo chake cha kumkosoa Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika fatwa yake ni kitendo ambacho kiko sawa, ni kitendo ambacho kiko sawa na kimefanywa na maulamaa. Hapa akataja takriban, ukisikiza maneno yake, hoja zake mbili, maana yeye kumkosoa Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala na fatwa yake, tena akamkosoa kama alivyosema mwenyewe kwa njia, kwa aujuh 4 au 5, akamkosoa kwa aujuh 4 au 5, na tumezijibu zote katika vile vikao vyetu. Akajenga maneno yake haya kwa hoja mbili, kwamba maneno ya Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, maneno ya Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala ambayo maneno yale yameyasoma yanajulisha maneno ya Ibn Rajab kuwa inafaa kwa mujtahid akakosolewa alim ambaye ni mujtahid kama vile Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, inafaa kukosolewa anapokhalif amri na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hayo ndio maneno ya Ibn Rajab yanavyojulisha.
Hata kama ikiwa ni muadham, ni mtu mtukufu, hata kama ikiwa ni shekhe, ni alim, basi kosa lake litabainishwa, lakini utukufu wake utabakia vile vile. Kwa hiyo utukufu wake hauzuii sisi kumkosoa. Ajitetea manake yeye alivyomkosoa Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Naam, mtukufu, ni alim, ni mujtahid, lakini kosa lake litabainishwa. Kwa nini? Kwa sababu amekhalif amri na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, amekhalif zile nusus zilizokuja kuharamisha taswir. Hiyo ndo maana ya maneno yake. Ndo maana tukasema wewe unadai kwamba wale maulama ambao wanahalalisha taswir alfotografi au taswir almuhadarat wanadawat walau lihaja, hata kama ikiwa kwa haja, unadai wamekhalif nasi, na haya maneno yako yako wazi. Kunukuu maneno ya Ibn Rajab ukiwa unajitetea kukosoa kwako fatwa ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah taala, yanaashiria manake wewe unadai kwamba Sheikh Ibn Baz ambaye amehalalisha taswiru almuhadarat wan nadawat kwa haja na maslahi ya kidini kuwa amekhalif nafsi, ndio maana inafaa kumkosoa, kwa sababu kwa mbele atakuja kusema kwamba hakuna sehemu aliyosema kwamba hawa wamekhalifu nafsi. Sasa si hapa unasema kunukuu maneno ya Ibn Rajab ambayo yanaelezea wazi mwanachuoni anapokhalif maneno ya Mtume, amri na sunna za Mtume ambazo ziko wazi, ndio maneno ya Ibn Rajab yanaelezea hayo. Kwa hiyo kutumia maneno haya kujitetea kumkosoa kwako Ibn Baz, maana yake unaashiria Ibn Baz amekhalifu nas, ndio maana inafaa kumkosoa. Huu sasa ni ufahamu mbovu. Unapoambiwa una ufahamu mbovu, hujatuhumiwa, ni kweli una ufahamu mbovu. Hapa hakosolewi Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, kwa sababu Ibn Baz hajakhalif nas, maneno yake yamesimama juu ya misingi ya kisheria, juu ya qawaid wa usulu shar'i. Unapokuja kumkosoa Ibn Baz kwa ujuzi wako 4 au 5, ni sawa unapoambiwa kwamba wewe ufahamu wako lakini ndio umekupelekea hivyo, huna nia mbaya. Usalama wako ni wewe kutofahamu, ule ufahamu wako na udhaifu wa ufahamu wako ndio usalama wako. Ulipomkosoa Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, hukuingia katika makosa makubwa. Lakini lao kama ingekuwa ni mtu anakusudia, anajua uhalisia, ameelewa maneno, lakini anakusudia tu kumkosoa Sheikh Ibn Baz, kumshusha hadhi yake na kumshusha nafasi yake na kudai hayo aliyoyadai, angekuwa katika hatari kubwa. Lakini salama yako ni kwa sababu wewe hujafahamu masail, hujafahamu masail, ndio ukaona kwamba inafaa kumkosoa Sheikh Ibn Baz kwa kuwa amekhalif nusus za tahrimu taswir, amehalalisha ile taswiri iliyoharamishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama ikiwa amesema kwa haja. Sasa wewe unakosea. Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala hajakhalif nusus. Tena afadhali ungewakosoa wale ambao wanahalalisha mutlaqa kabla ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ambao wanaona moja kwa moja hizi haziingii, lakini Sheikh anaharamisha isipokuwa kwa haja na maslahi ya kidini. Wewe ukajibu kwa uju ukasema hakuna maslahi yoyote. Hakuna masaili ya kielimu haiendi hivyo. Tulisoma katika majalisi zetu maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, anasema haya maneno yanatilia mkazo kuwa Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika kuhalalisha kwake taswiru almuhadharat wan nadawat lilhaja walmaslaha ni jambo ambalo lipo katika sheria na katika msingi wa dini. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema katika kitabu chake Alqawaid An-Nuraniyya, wash-shari'atu jami'uha mabniyatun ala anna al-mafsadata al-muqtadiyata lit-tahrimi idha 'aradatha maslahatun rajihatun ubiha al-muharram. Hebu sikiliza kwa makini haya maneno ya Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Anasema ash-shari'atu jami'uha, sheria yote imejengwa ala anna al-mafsadata, yale madhara, almuqtadiyata litahrim, yaliyopelekea kuharamishwa jambo fulani. Madhara yapo ambayo yamepelekea kuharamishwa jambo fulani, jambo hili limeharamishwa kwa madhara haya, na hayo madhara yapo. Haya madhara idha aradatha, yatakapogongana na kukinzana na maslahi yenye nguvu, madhara yapo tena kwa ajili yake jambo likaharamishwa, lakini tukaona kuna maslahi ina nguvu zaidi kuliko madhara haya, anasema ubiha almuharram, jambo la haramu linahalalishwa. Sasa Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala amejengea maneno yake na kuhalalisha kwake taswir muhadarat wa nadawat kwa maslahi haya rajiha. Tunakuja saa nukta, maslahatun rajiha. Je, jambo hili kuna maslahi makubwa au hakuna maslahi makubwa? Tunaangalia wapi? Kuna aya, kuna hadithi iliyokuja kusema kwamba taswiri fotografi ina maslahi makubwa hapa au maslahi makubwa hapa, hapa na hapa? Hakuna. Ni fahamu za maulama. Wako katika maulama wakona hakuna maslahi yoyote, wako katika maulama ambao wameona maslahi yapo. Kwa ni sehemu ambayo yasughu fihi alijtihad, wanachuoni kujitahidi, mwingine akaona kuna maslahi, mwingine akaona hakuna maslahi. Sasa jitihada ya huyu haivunji jitihada ya huyu, kwa sababu ni sehemu ambayo yasughu fihi alijtihad. Yeye Sheikh Ibn Baz kaona ina haja ipo, na kulingana na qawaid wa usulu shari, jambo la haramu ambalo limeharamishwa tahrima alwasail linahalalishwa kwa kupatikana maslahatun rajiha na haja kubwa. Sasa sikuambii kama ikiwa hayo madhara hayapo, ndio akasema fakaifa idha kanat almafsadatu muntafiyatan. Sasa waonaje kama ikiwa hayo madhara hayapo kabisa au hayahofiwi au yapo lakini kwa nisba ndogo, na hapa kuna maslahi makubwa. Kwa hiyo Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, haya maneno ya Ibn Rajab hayaingii kabisa, kwa sababu Ibn Rajab anazungumzia mwana wa chuoni anapokosea, anapokhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na nusus za wazi. Ibn Baz hajakhalifu, anakiri kwamba taswir ni haram, tena taswir photography ni haram, lakini inafaa kwa haja. Je, amekhalifu msingi wa sheria? Je, ametoka katika kanuni za kisheria? Kwa hiyo haya mambo yanatakiwa yaendeshwe kwa namna hii, kwa njia ya kielimu. Masaili ya kielimu yaendeshwe kielimu, na sio tu maneno, kunukuu tu maneno, lakini yale maneno nakuwa bado hujayafahamu. Kwa kuteremsha maneno ya Sheikh Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala kwenye kadhia hii ya kumkosoa Sheikh Ibn Baz si sawa sawa. Hiyo hoja yake ya kwanza, kuyanukuu maneno ya Ibn Rajab kisha akayateremsha kwa Sheikh Ibn Baz akidai kwamba Sheikh Ibn Baz kwa kuhalalisha taswir photography kwa haja amekhalif nusus, hali ya kuwa sivyo kama tulivyoeleza. Hoja yake ya pili ni pale alipokuwa anasema maneno kwamba itafaa kukosoa maneno ya mwana wa chuoni, maneno ya alim, ikiwa tutatumia maneno ya maulamaa mfano wake. Yani itafaa kukosoa maneno ya alim ikiwa tutatumia maneno ya wanawachuoni wengine. Kwa hiyo mfano kwenye kadhia hii itafaa kumkosoa Sheikh Ibn Baz kwa kutumia maneno ya wanawachuoni wengine katika Lajnatu Daima, kwa sababu amenukuu maneno katika Lajna Daima kwamba wao wanaona jambo la haram, mfano taswir, mauqifi yao taswiri ni haram, taswiri fotografi. Kwa hiyo kama ikiwa ni haram, haifai kuwa ni wasila kutumika kueneza dini, haifai. Jambo la haram haifai kuwa ni wasila katika nashru din, kueneza dini, nashru sunna. Wao wanaona hivi. Kwa hiyo inafaa sisi kumkosoa alim kama vile Sheikh Ibn Baz kwa maneno ya maulama hawa wengine. Haya maneno yana tafsiri, yeye kasema tu hivi, lakini yana tafsiri. Si kila wakati itafaa kumkosoa alim kwa maneno ya maulama wengine ambayo yako kinyume na maneno yake. Yatakiwa ufahamu hivyo. So kila wakati itafaa kukosoa maneno ya mwanawachuoni kwa kupatikana maneno mengine ya wanawachuoni wengine ambayo yako kinyume na maneno yake. Kama hapa si sawa kumkosoa Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala moja kwa moja kwamba amekosea kwa kupatikana maneno ya wanawachuoni wengine katika Lajnatu Daim ambayo yapo kinyume na yeye, si sawa. Kwa nini? Kwa sababu hii ni sehemu ambayo yasughu fihi al-ijtihad. Hapa wote wapo katika kufahamu adilla. Hawa wamefahamu zile nusus za tahrimu taswir kwamba zinaharamisha moja kwa moja, na wala hakuna maslahi ya aina yoyote, wala hakuna haja yoyote, wala haifai kutumia katika kueneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Ibn Baz amekubali dalili kuwa ni haramu taswir fotografi, lakini akaona kuwa inafaa kutumia kwa ajili ya kueneza dini, Uislamu na maslahi ya da'wa, inafaa. Sasa hapa haitofaa kuyakosoa maneno ya alim kwa kupatikana maneno ya maulamaa wengine ambao maneno yao yapo kinyume na huyu. Kwa Kwa nini? Kwa sababu yasughu fihi alijtihad, ni sehemu ambayo inafaa jitihada, sehemu ambayo inafaa jitihada. Huyu akatoa juhudi yake, akatoa juhudi yake, haifai kuchukua maneno ya hawa ukamkosoa huyu na huyu ukamkosoa huyu, hilo halifai, kwa sababu ni sehemu ambayo yasughu fihi alijtihad, ni sehemu ambayo inafaa ndani yake jitihada. Kwa hiyo hiyo pia ni sehemu ya kurekebisha. Mfano mwingine ambao mfano huu pia unautumia sana katika maneno yako, unasema sana maneno haya katika vikao vyako. Sisi tuliponukuu kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala amesema masala hii ni mas'alatun ijtihadiyya, wewe unaleta maneno kwamba Sheikh Fauzan hafidhahullah ta'ala amesema masala hii ghairu ijtihadiyya. Unajenga kwamba masala hii sio ijtihadia kwa maneno ya Sheikh Fauzan hafidhahullah ta'ala. Sawa, sisi tunakubali maneno ya Sheikh Fauzan, tunakubali maukifu yake, tunakubali jitihada yake. Kwa kufahamu kwake dalili akaona kwamba masala hii ghairu ijtihadiyya. Lakini Ibn Uthaymeen na yeye pia amefahamu dalili na maukifu yake, anaona kwamba masala hii ni mas'alatun ijtihadiyya. Sasa haitofaa mimi kumkosoa Sheikh Fauzan kwamba amekosea Sheikh Fauzan kwa kusema kwake ghairu ijtihadia, kwa kuwa Ibn Uthaymeen anasema mas'alatun ijtihadia, na wala haitofaa wewe kumkosoa Sheikh Ibn Uthaymeen kwa kuwa Sheikh Fauzan anasema hivi. Kwa nini? Al-ijtihad la yunqidhu al-ijtihad, jitihada siku zote haitengui jitihada nyingine. Hizo ndo kanuni za kisheria, na wala maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen hayavunji maneno ya Sheikh Fauzan, na maneno ya Sheikh Fauzan hayavunji maneno ya Ibn Uthaymeen, kwa sababu ni sehemu ambayo inafaa ndani yake wao kujitahidi maulama. Kwa hiyo wewe ukiridhika na maneno ya Ibn Uthaymeen ukafahamu hoja zake na mashiko yake kulingana na qawaid wa usulu shar'i, sawa, heshimu mawqifu ya mwingine. Na huyo mwingine akafahamu maneno ya Sheikh Fauzan akaelewa alivyoshikamana na qawaid wa usulu shar'i, sawa, na vile vile aheshimu mawqifu ya mwingine, kwa sababu hakuna ndani yake kukhalif nas, wote dalili zao ni hizo hizo, isipokuwa wametofautiana katika fahamu, na hilo ni sehemu ambayo inafaa ndani yake wao kujitahidi. Kwa hiyo ni sehemu ya katika zile nukta ambazo tumeona kuna haja ya kutia taalifu. Zote hizi si za msingi, kwa sababu tumezieleza katika majalisi zetu na vikao vyetu, ni kama vile tunarejea tena kwenye audio yake ya pili, yani majlisi ya kwanza, audio ya pili, kuna nukta kadhaa ametaja, lakini nukta ambayo kidogo inahitaji taaliq aliposema kwamba mimi nimejikalifisha yani kumjibu yeye katika zile majalis na vile vikao. Akanukuu maneno yangu katika majlisi ya kwanza ambayo nimeyasoma maneno ya Ibn Uthaymeen kuthibitisha kuwa masala ya taswir alfotografi ni mas'alatun ijtihadiyya. Aliposema Ibn Uthaymeen mas'alatu suwari mas'alatun ijtihadiyya, ni masala jitihada. Alafu nikasema maneno ya Ibn Uthaymeen hayatenguliwi na yeyote aliyekuja baada yake. Yeye ndugu yangu Abul Abbas akanukuu mpaka hapa, yani akanukuu maneno yangu kwenye ile majlisi ya kwanza mpaka hapa, kwamba mimi nasema maneno ya Ibn Uthaymeen hayatenguliwi na yeyote aliyekuja baada yake, akaishia hapo. Kisha ndo akapata maneno kujibu maneno haya. Kwa hiyo alikuwa hana maneno ya kuzungumza, kwa hiyo akanukuu mpaka hapa, kisha akaleta maneno ambayo ili aonekane kuwa amejibu haya maneno, kwa sababu kiuhalisia yale yote aliyozungumza ndio ambayo nimeyazungumza mimi. Kulikuwa hakuna haja ya kujibu haya maneno, lakini akanukuu sehemu ambayo anaona anaweza yeye kujibu, kwa sababu mimi sikusema maneno ya Ibn Uthaymeen hayatanguliwi na yeyote alikuja baada yake, nikaishia hapo. Tena ni maneno ambayo yapo katika majlisi moja, katika siyaki moja, dakika moja. Siamini kwamba hajasikia yote, kwa sababu ni sekunde kadhaa nimezungumza maneno mengine mbele yake. Kwa hiyo imma ndugu yetu ana uzito katika ufahamu au hajakusudia kufanya uadilifu na insafu, hali ya kuwa yeye mwenyewe ametangulia kusoma aya inayozungumzia masala ya al-adlu, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Mimi nimesema katika majlisi yangu ya kwanza maneno ya Ibn Uthaymeen aliposema mas'alatu suwari mas'alatun ijtihadiyya, hayatenguliwi na yoyote aliyokuja baada yake. Kisha nikaendelea kusema yoyote aliyekuja baada yake ambaye hajafika daraja ya jitihada, yoyote aliyekuja baada yake ambaye hajafika daraja yake ya jitihada. Maana yake nini? Yule ambaye amefika daraja yake ya jitihada inafaa kumkosoa, inafaa kukosoa maneno yake. Alim mfano wake ambaye amefika daraja ya jitihada. Ndio maana nikasema hapo hapo, ikitokea kuna maulamaa wengine, mfano Sheikh Fauzan anaona kwamba masala hii ghairu ijtihadia, hapo tutasema maneno ya baadhi ya maulamaa sio hoja juu ya baadhi. Huyu ni mujtahid na huyu mujtahid, maneno ya baadhi yao sio hoja juu ya maneno ya huyu, sio hoja juu ya huyu, na maneno ya huyu sio hoja juu ya huyu. Kwa hiyo wewe ukiwa umeelewa na kufahamu jitihada ya Sheikh Fauzan, naam, chukua. Na huyu ambaye ameelewa na amefahamu jitihada ya Sheikh Uthaymeen, naam, khairi. Muda wa kuwa ni masala ambayo yasughu fihi al-ijtihad, kwa sababu wote maneno yao na jitihada zao wamejenga katika kufahamu dalili hizo hizo za tahrimu taswir. Dalili ni hizo hizo tahrimu taswir, sio kwamba hakuna dalili upande huu hauna dalili, dalili ni hizo hizo tahrimu taswir. Na hii ni nukta inatakiwa ieleweke, na hii maelezo yake yatakuja kwenye majlisi ya mwisho. Nukta hii ameitaja, lakini kulingana na umuhimu wake nitanukuu maneno ya Sheikh Saleh Al Sheikh hafidhahullah ta'ala akieleza qaida muhimma katika kufahamu masail al-khilafiyya, kwa sababu maneno yake anarudia rudia sana kwamba sisi tunaangalia dalili, sisi tunaangalia dalili, kana kwamba anasema hawa wanaohalalisha taswir hata kama ikiwa kwa haja, kama vile Sheikh Ibn Baz mara akamkosoa, hata kama ikiwa kwa haja hawana dalili, hali ya kuwa dalili ni hizi hizi, dalili ni hizi hizi za tahrimu taswir, ndio hizi hizi. Kupitia hizi hizi wengine wanaharamisha, kupitia hizi hizi wengine wanahalalisha. Sasa unasemaje hakuna dalili? Hawana dalili, anataka analazimisha adilla. Sisi tukisoma maneno ya maulama kuna dalili, dalili ni hizi hizi ya akhi, hizi hizi dalili za tahrimu taswir ndio dalili za upande wote mbili, pande hii na pande hii. Maneno haya nimeyazungumza, lakini inabidi niyakariri tena. Inaonekana ndugu yetu ana uzito katika kuelewa masala, au ima anafanya kusudi, ima ana uzito katika kufahamu au anafanya kusudi. Dalili ni hizi hizi za tahrimu taswir pande zote mbili. Hawa wameharamisha taswiri fotografi nazila hii kwa kuona kwamba inaingia katika umum, wakafahamu dalili hizi hizi, wakafahamu hivyo. Hapo sasa ni sehemu ya kufahamu dalili ni hizi. Naam, hawa wamekubali taswiri ni haram na hawa wamekubali taswiri ni haram, dalili ni hizi hizi. Lakini hawa wakafahamu taswiri fotografi hii nazila iliyokuja inaingia katika umum za haya matamko. Hawa wengine wakafahamu a hii hukumu ya tahrimu taswir imeambatana, imekuja sambamba na illa, tena illa ambayo mansusa, na illa hii ndio inatangulizwa kuliko illa nyingine zote, kwa sababu hii ni illa ambayo kaitaja ashari mwenyewe, kaitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hukumu ikiambatana na illa, lazima tuhakikishe kwamba hili jambo linaingia katika illa au haingii. Wao wakaona kwamba taswiri haingii katika hii illa. Dalili ni hizo hizo, adila ni hizi za tahrimu taswir. Katika kufahamu sasa ndio ile ala fahmi salafi salih, kufahamu dalili kwa ufahamu wa wema waliotangulia, kwa sababu hii ni nazila. Katika kufahamu wao wakaona kwamba hii ni halal, wengine wakasema hii ni haram, lakini itafaa kwa haja na maslaha. Haya ndio masaili khilafia na kwenda hivi. Kwa hiyo using'ang'anie dalili dalili dalili, dalili ni hizi hizi, nataka uelewe, nataka ufahamu hivyo. Kwa hiyo akanukuu hayo maneno, lakini akanukuu sehemu anayotaka yeye basi, kwamba mimi nimesema maneno ya Ibn Uthaymeen hayatangulii na yote alikuja baada yake. Kisha akaanza kuleta akwali za maulama zenye kuashiria kwamba inafaa wanawachuoni kudirikiwa na maulama wenzao. Sio maneno yangu hayo, mimi nimesema haitofaa kutangulia na yoyote ambaye hajafika daraja ya Ibn Uthaymeen, hajafika daraja ya jitihada. Ama aliyefika inafaa kumkosoa, lakini sasa akishamkosoa, kwa sababu ni sehemu ambayo yasughu fi al-ijtihad, tunasema jitihada ya huyu sio hoja juu ya huyu na huyu sio hoja. Kila mtu angalie alipofahamu na alipokinaika kwa mujibu wa kuona kwamba dalili zinaendana na kauli za ufahamu huu, basi hiyo ni khairi, bila kumkemea mwingine na kumwona kuwa anafanya batil. Hiyo ndo namna ya kutaamal na masail khilafia alijtihadiyya. Ama kunukuu tu sehemu kisha ikawa anasema hivi hivi tu huru, hivi hivi tu huru. Sijaishia hapa mimi, nimeendelea. Kwa ima hujaelewa au hujakusudia kufanya uadilifu na insafu. Hiyo ni nukta katika zile nukta ambazo amezitaja katika audio yake ya pili. Hiyo ndio nukta ambayo kidogo nimeona ina haja kutiwa taaliq. Audio yake ya tatu sasa, hii ni nukta muhimu ambayo kidogo inahitajia tafsiri, na huenda tukachukua kidogo dakika kadhaa katika nukta hii. Nukta yenyewe ananukuu sasa maneno yangu, ananukuu maneno yangu iliposema kwamba Ibn Uthaymeen anaona mas'alatu suwar mas'alatun ijtihadiyya. Yeye sasa ikawa anasema ndugu yetu, pamoja ya kuwa Ibn Uthaymeen yeye mwenyewe ametoa fatwa kwamba taswir kwa aina zake zote mpaka hizi za kisasa ni haramu illa za dharura. Yeye anasema hivi kwamba Sheikh Ibn Uthaymeen fatwa yake ya mwisho, maneno yake ya mwisho ni kuharamisha taswiri kwa aina zake zote isipokuwa kwa dharura, mpaka taswiri hizi za kisasa. Nikisema kwamba ndugu yangu Abul Abbas umemsemea uongo Sheikh Ibn Uthaymeen, sijakosea, umemsemea uongo katika hili, lakini kwa kuwa umemsemea uongo kwa sababu hujaelewa, kidogo inakuwa ni afadhali. Yani hapa umemsemea uongo Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala kwamba anaharamisha taswir za fotografi kwa aina zake zote, taswiri muhadharat wanadawat zote isipokuwa kwa dharura, mfano vitambulisho au leseni na mfano wake, isipokuwa kwa dharura hizi. Ama hata kama ikiwa kwa ajili ya da'wa na dini, hizo ni haramu. Umemsemea uongo wa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Kwa hakika umemsemea uongo Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Ibn Uthaymeen hana fatwa hiyo, hana fatwa ya kuharamisha taswir za kisasa kwa aina zake zote, iwe taswiru alvideo au taswiri ya kawaida suratu thabita, isipokuwa kwa dharura, ila kwa dharura hakuna. Na hapa ni maneno ambayo amekariri sana, amekariri sana maneno haya ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, kwamba watu warejee kwenye audio zake. Si kwamba hatujasikia hiyo fatwa ambayo umeisoma, lakini hiyo fatwa haihusiani na kuharamisha taswiru fotografi kwa aina zake zote isipokuwa dharura. Fatwa hiyo ni sawa sana fatwa zake nyingine. Fatwa hiyo ya Sheikh Ibn Uthaymeen ni sawa sawa na fatwa zake nyingine. Nitaisoma hapa ili watu waelewe, kwa sababu sio yeye tu peke yake, na kuna watu wengine ambao wanayajibu yale maneno yalikuwa katika klipu yake Ibn Uthaymeen kwamba mas'alatu suwar mas'alatun ijtihadia, kwa kusema kwamba hii ndio fatwa yake ya mwisho akiharamisha, kwamba hii ndio fatwa yake ya mwisho akiharamisha taswiri kwa aina zake zote isipokuwa kwa dharura, ila kwa dharura. Hapana, hiyo sio fatwa yake ya mwisho, na hata ingekuwa ni fatwa yake ya mwisho pia hajaharamisha shekhe. Msimamo wake ni ule ule, anaona kwamba taswira alfotografi haingii katika illa ya mudahatu khalqi. Huo ndio msimamo wake vile vile, haingii, isipokuwa hawa wameshindwa kuelewa maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen katika fatwa hii na pengine fatwa zake nyingine. Na hapa nitaanza kuichambua kidogo kidogo ili ieleweke vizuri, lakini nataka nitoe kwanza mulakhas kabla ya kuingia tuelewe